Baada ya kutoka kazini, msichana huyo alikumbuka sana paka wake. Alimpatia mume wake paka huyo na kusema yeye anaenda kuoga. Mume wake alimweka paka chini na kwenda kusoma kitabu. Mke wake alipotoka bafuni akaanza kumtafuta paka huyo kila sehemu. Kwa bahati nzuri, paka huyo alikuwa amejificha chini ya meza, lakini alishangaa kuona paka huyo ameparua cheti cha heshima cha mume wake. Wakati huo huo, mume wake alikuja na kuuliza nini kimetokea. Mke wake aliogopa sana alipoona mume wake amekiona hicho cheti, lakini mume wake hakukasirika hata kidogo. Na hapo ndipo mke wake aligundua kuwa mume wake ana vyeti kibao vya heshima. Mume wake akaanza kumwelezea kuhusiana na vyeti hivyo vya mafanikio. Msichana alishangaa sana kuona mume wake ni mwenye uwezo sana. Baadaye mwanamke huyo alikuwa anazungumza na mwanaume mwingine kwa makusudi sebleni. Mume wake alikasirika sana kusikia hayo. Mke wake aliyaona pia mabadiliko hayo. Ghafla paka akamkwangua mume wake mikono. Mke wake alikimbia haraka kwenda kuangalia kidonda. Alimpaka dawa mume wake kwa umakini mkubwa sana. Mume wake alikuwa akitazama urembo wa mwanamke wake mbele yake. Alihisi maumivu yote yameshakwisha kupona. Baadaye mume wake akamuuliza, ulikuwa unaongea na nani? Mke wake akasema alikuwa ni rafiki yake aliyosoma naye. Mume wake akauliza, mumewahi kudeti? Mke akatabasamu na kusema walikuwa ni marafiki tu wa darasani. Inaonekana mume wake hapendi mke wake awasiliane na wanaume. Siku inayofuata mume wake alisema amechukua namba na anakwenda kucheza basketball leo. Mke wake akasema kwa furaha kuwa nitakuja kukushangilia leo. Lakini hadi mchezo unakaribia kuanza, mume wake hakuweza kumwona mke wake. Kwa bahati mke wake anakuja akitoka nduki kuja kwenye uwanja. Akihofia kuwa wengine wanaweza kutambua uhusiano wao, msichana akasingizia kama anamshangilia mtu mwingine, lakini alijikuta baadaye anamshangilia mume wake kwa furaha. Mwanamke alifurahi sana kuona mume wake amefunga goli. Rafiki yake alitabasamu na kusema mume wako ni mzuri sana kwenye basketball. Msichana akasema si umeniona mke wake nilivyo? Kisha rafiki yake akasema mpelekee mume wake chupa ya maji. Lakini chupa ya maji ilichukuliwa na mwanaume mwingine na akaanza kunywa maji moja kwa moja. Alipoona muonekano wa sura mwanamke huyo, akauliza kama maji yale hayakuwa kwa ajili yake. Akaona haina maana kujieleza kwa sababu jamaa shakunywa tayari. Kisha akamwambia ilikuwa ni kwa ajili yako. Mume wake aliona amekosewa sana. Baadaye yule mwanaume mwingine akamwalika msichana arushe mpira pia. Mwanamke akaona sio kesi, ngoja nijaribu. Alipotaka kurusha, mume wake akatokea kwa nyuma na kumkumbatia. Alidata kuona mume wake mtanashati yuko mbele ya macho yake. Mke wake akawaza, huyu jamaa anataka kufanya nini mbele ya watu wote hawa? Kwa msaada wa mume wake, msichana akafanikiwa kufunga gol. Baada ya kurudi nyumbani, msichana akawa anawaza kinoma kuhusiana na ile tukio lililopita siku hiyo. Alikuwa na furaha kiasi kwamba usingizi ulikata kabisa usiku huo. Ikiwa umependezwa na stori hii, basi comment next ili tuende kipande kingine. Lakini pia twenzetu YouTube leo saa 12 kamili kuna movie nimeiachia pale. Twende tukaiona recap kali. Ulikuwa nami Kaka Chotara mwanzo mpaka mwisho. Kwa heri kwa sasa, bye.